My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia hivi vitu kwa ajili tu ya huyo uliokuwa naye asimuone mwingine zaidi yako, akupende sana kupindukia, na akijaribu tu basi akugande kama ruba. Kwa kutumia vitu hivi unavyoona hapa katika video yangu, basi vitabadilisha muonekano wako kabisa. Yani, kama utakuwa mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia vitu hivi unavyoona hapa katika video yangu. Niko na hizi bamia kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Tuko na tangawizi mbichi kabisa, hii hapa, nadhani utakuwa umeiona. Alafu pia baada ya hiyo tangawizi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pia tuko na manjano, nadhani utakuwa umeyaona. Vitu hivi vinamsaidia sana mwanamke, kwa wale wanawake ambao wanakuwa wakavu wakati wa tendo kabla hujakutana na mwenza wako. Tafadhali njia hii itakusaidia. Kama unahitaji kuwa na unyevu, unahitaji kuwa na juice, unahitaji kuwa mtamu, tafadhali tumia njia hii, wewe huenda ikakusaidia. Pia kwa wale wanawake ambao wako na fungus, wale wanawake ambao wako na harufu za shombo, pia njia hii inaweza kukusaidia kuondoa harufu yote ya shombo, ukawa mtamu haswa, na pia sehemu yako ikawa inanukia vizuri kabisa kwa kutumia vitu hivi asili unavyoona hapa katika video yangu. Vitu hivi viko na virutubisho vya kutosha, alafu pia vitakufanya uwe huru wakati wote, muda wote. Mfano bamia. Bamia ni nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza juice katika hiyo chichi yako. Kwa wewe mwanamke ambaye unaipata ukavu, wewe mwanamke ambaye unapata maumivu, basi bamia ni suluhisho lako. Tangawizi ni nzuri sana kwa ajili ya kuleta joto, kuleta mnato, fangasi zote na kufanya sehemu yako kuwa tamu haswa kwa kutumia tangawizi, kwa sababu tangawizi ina virutubisho na pia ina vitamini za kutosha ambazo itazifanya chichi yako kuwa tamu na nzuri yenye kuvutia kwa ndani ya siku moja tu peke yake. Pia tuko na manjano. Manjano ni utajiri mkubwa sana ambao unapatikana huko nchini India, ambayo inatibu vitu vingi sana, ila kwa leo nitakuelekeza namna ya kutumia haya manjano kwa ajili ya wewe mwanamke huyo uliokuwa naye asione mwingine zaidi yako, hakuna kuwa na mchepuko, na pia akugande kama ruba. Hivyo basi, hivi ndivyo vitu ambavyo tutakavyovitumia leo katika kutengeneza dawa yetu ya wewe mwanamke kuwa mjanja kama walivyokuwa wengine. Endelea kuangalia ili ujifunze namna ya kutengeneza. Jinsi ya kutengeneza njia yetu hii, tafadhali tafuta bakuli au sufuria au kifaa chochote ambacho uko nacho. Tafadhali osha taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unaosha vizuri kabisa, umetoa matope yote, umetoa udongo wote, umetoa michanga yote na umetoa kila aina ya uchafu ambayo iko nje ya tangawizi yako. Na baada ya kumaliza kuiosha vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali tafuta kisu au kifaa chochote ambacho uko nacho na anza kumenya taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyomenya tangawizi yangu. Baada ya kumaliza kumenya taratibu kabisa, kata size ambayo wewe unaohitaji. Unaweza ukakata kipande kidogo cha tangawizi yako, au pia unaweza ukatumia kipande kikubwa, ili mradi tu iwe tangawizi. Baada ya hapo, osha vizuri kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoosha tangawizi yangu. Baada ya kumaliza kuosha tangawizi yako hiyo, kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa, weka tangawizi yako katika kisahani au kibakuli chochote ambacho uko nacho. Chukua bamia zako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na anza kuziosha taratibu kabisa kwa kutumia maji safi na salama. Baada ya kumaliza kuosha bamia zako hizo, tafadhali tafuta sahani au bakuli yoyote uliyokuwa nayo na pia weka bamia zako katika sahani yako. Baada ya kumaliza hapo, toa maji yako hayo ambayo umeoshea vitu vyako hivyo vyote kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Niko na bamia, niko na tangawizi.
Baada ya kumaliza hapo sasa, je, unajua kitu gani ambacho kinafuatia? Tafuta kisu chako ambacho kiko safi na salama na ambacho kinakata vizuri kabisa. Anza kukata tangawizi yako hiyo katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokata tangawizi yangu hii. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali tafuta maji yako. Hakikisha iwe glasi moja au kikombe kimoja cha maji na yawe maji masafi. Baada ya kumaliza kupata maji yako hayo, tafuta sufuria ambayo iko safi na salama. Weka maji yako hayo katika sufuria yako, yani weka tangawizi yako, na baada ya kumaliza kuweka tangawizi yako, pia unachukua maji yako hayo unaweka katika tangawizi yako hiyo. Baada ya kumaliza kuweka kila kitu katika tangawizi yako hiyo, tafadhali tafuta manjano pamoja na kijiko kidogo kile cha chai, na kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na upime robo ya kijiko cha chai kama jinsi ambavyo mimi napima hapa katika video yangu. Hakikisha iwe kidogo sana. Baada ya hapo, weka katika maji yako hayo na anza kukoroga taratibu kabisa maji yako hayo. Hakikisha inakorogeka vizuri kabisa. Hakikisha maji yako hayo yamebadilika rangi na kuwa na rangi nyingine. Hakikisha rangi yako hiyo isiwe kali sana, iwe na rangi ya kwa umbali kabisa. Ndio maana tumeweka robo ya kijiko cha chai. Baada ya kuwa umemaliza kukoroga vizuri kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yetu, tuko na maji yetu, tuko na tangawizi yetu na kila kitu kiko hapa. Je, unajua kitu gani ambacho kinachofuatia? Kinachofuatia sasa, chukua maji yako hayo, weka katika sufuria yako na anza kuchemsha taratibu kabisa. Pindi ukiwa unachemsha, hakikisha kuyakoroga vizuri ili kusudi yaweze kuchanganyika vizuri na kusudi yaweze kuiva vizuri kwa umakini zaidi. Kipindi anachemka, yaache kwa muda dakika moja au dakika moja na nusu mpaka pale ambako utakapoona maji yako hayo yamechemka vizuri, tangawizi yako hiyo uliyoiweka imeiva vizuri na kupata maji safi yenye vitamini za kutosha na pia yenye ladha za kuchosha. Baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa maji yako hayo, sasa twende katika studio yetu. Kinachotakiwa kufanya ni kuchukua sufuria yako hiyo ambayo umechemsha maji yako. Na baada ya kumaliza hapo sasa, kinachofuatia unaweza ukatafuta kifaa chochote kile ambacho wewe uko nacho. Tafuta kikontena au pia unaweza ukatafuta glasi au pia unaweza ukatafuta bakuli au kitu chochote ambacho uko nacho ambacho chenye mfuniko mzuri kabisa. Mimi hii waga ni blender yangu ndogo ya juice ambayo nikitaka kutengeneza huwa natumiaga blender hii juice yangu mwenyewe. Hivyo basi nitatumia blender yangu hii hii kwa ajili ya kuweka maji yangu haya ambayo yako na virutubisho vya kutosha, yako na ladha za kutosha na pia hayakeri. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa, acha maji yako hayo yakiwa yamepoa, yapoe kiasi kidogo sana. Tafuta chujio lako na hakikisha iwe chujio la bati na sio la plastiki. Na baada ya hapo, fungua chupa yako ambayo utakayoitumia. Na baada ya kumaliza hapo, weka chujio lako hilo juu ya chupa yako hiyo, huku ukiwa unasubiri vizuri kabisa ili maji yako yaweze kupoa kwa kiasi fulani hivi. Na kwa sababu hii chupa tunayoitumia ni chupa ya plastiki. Na baada ya hapo utachukua chai yako hiyo au maji yako hayo uweke katika hiyo jagi yako, kikombe chako au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho. Na baada ya kumaliza kuweka hapo vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nilivyoweka, kinachofuatia sasa utatafuta kitu kingine. Je, unajua utatafuta kitu gani? Tafuta bamia lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kwa sababu umetumia glasi moja au kikombe kimoja cha maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hii ni glasi moja tu ya maji yetu haya. Hivyo basi tutumia bamia mbili tu ambazo zitafaa kutengeneza katika mchanganyiko wetu huu.
Na baada ya kumaliza hapo, toa pande zote mbili, yani upande wa juu na upande wa chini wa chai yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo nimetoa taratibu kabisa mipande yote miwili. Fanya hivyo hivyo pia katika bamia yako ya pili, na baada ya hapo toa zile pande zote mbili na ziweke pembeni. Anza kukata bamia lako hilo katika vipande vidogo vidogo. Hakikisha bamia lako hilo lime katika vipande vidogo vidogo na usikate vipande vikubwa tafadhali. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa katika vipande vyako vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, je, unajua ni kitu gani kinachofuatia? Kinachofuatia sasa, utafunua hiyo jagi yako, na baada ya kumaliza kufunua hiyo jagi yako, chukua hizo bamia zako, nadhani utakuwa unaona katika kamera yangu. Na baada ya kumaliza hapo, weka hizo bamia zako katika hiyo jagi yako au kikombe chako. Na baada ya kumaliza hapo, funga vizuri kabisa jagi yako hiyo. Na baada ya kumaliza kufunga, anza kutingisa taratibu kabisa. Watu wanasema kutingisha, eh? Tingisha kwa muda dakika kadhaa, mfano dakika 1 mpaka dakika 2, mpaka pale ladha na harufu ya maji yako yatakavyokuwa yamebadilika na kupata harufu ya bamia. Kama utakuwa hauna chupa au unatumia kikombe, utatumia kijiko katika kuweza kukoroga maji yako hayo. Kwa hiyo utakoroga mpaka pale utakapoona maji yako yameanza kupata urenda urenda. Ila kama utakuwa unatumia kifaa kama cha kwangu, utatingisha tu mpaka pale ambako utakapoona sasa maji yako yamekuwa na urenda urenda. Baada ya kumaliza kutingisha vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyotingisha, nitaiacha kwa muda wa sekunde kadhaa. Unaweza ukahesabu pia, inawezekana zikawa sekunde 10 tu. Na baada ya hapo, chukua asali yako mbichi kabisa. Na baada ya kuchukua hiyo asali yako mbichi, kwa sababu asali inatengeneza joto katika sehemu ya mwanamke. Asali itakufanya wewe kuweza kuwa mtamu haswa. Asali ina virutubisho vya kutosha ambavyo viko ndani yake. Asali hii hii ukitumia vizuri itakusaidia sana kufanya huyo mwenza wako kuweza kuenjoy vizuri na kuto kukusahau, kwa sababu asali kama jina lake ilivyokuwa asali ni tamu, basi na wewe utakuwa mtamu hivyo hivyo kama ilivyokuwa asali. Na baada ya kumaliza kuchukua hiyo asali yako, fungua jagi yako hiyo au kikombe chako au glasi yako. Na baada ya kumaliza hapo, pima asali yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na uweke kijiko kimoja au vijiko viwili vya chai vya asali yako hiyo. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokoroga vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, hakikisha umeonja na kujua ladha ya huo mchanganyiko. Je, imeshakuwa tamu? Je, imeshapata urenda? Basi kama itakuwa kila kitu kimekuwa sawa, basi mchanganyiko wako utakuwa uko tayari kwa ajili ya kwanza kutumia sasa. Je, anatumia nani mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu anatumia mtu yeyote yule ambaye yuko mkavu wakati wa ile kitu. Kabla hujakutana na huyo mwenza wako, hakikisha unatumia mchanganyiko huu kwa ajili tu ya kuweza kufanya ile sehemu yako kuwa na juice, yani unyevu unyevu, na pia kufanya ile sehemu yako kuwa na joto, kufanya ile sehemu yako kuwa tamu, pia kufanya ile sehemu yako kunukia vizuri. Hapa namaanisha wale ambao wako na fungus, itasaidia sana kuweza kuondoa tatizo hilo la fungus. Wale ambao wako na harufu ya shombo pale chini, pia harufu ile pia inaweza ikapotea au kuisha kabisa. Wale ambao hawako na joto, wako wa baridi sana, tafadhali tumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kutengeneza joto katika hiyo chichi yako. Wale ambao wanahitaji kuwa watamu haswa, tumia mchanganyiko huu kwa ajili yako wewe kuwa mtamu haswa. Utakapoenda tu kukutana naye, basi hatakusahau na hatamuona mwingine zaidi yako. Jinsi ya kutumia mchanganyiko huo: unaweza ukatumia nusu saa kabla ya kukutana naye. Tumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kunywa ukiwa na hali ya uvuguvugu. Pia unaweza ukatumia mchanganyiko huu kunywa kila siku ndani ya siku 5 au siku 3 ili kusudi kuweza kutibu tatizo ambalo uko nalo, kama unahitaji kutibu tatizo lako moja kwa moja.
Mchanganyiko huu ni mzuri sana na mtu yeyote yule anaweza kutumia, ila tu kuna wale baadhi yangu na mimi sasa wako na allergy na manjano. Kama una allergy na manjano, tafadhali tumia tangawizi pamoja na bamia. Kama utakuwa una allergy na tangawizi, tafadhali tumia manjano na bamia. Na kama utakuwa una allergy na bamia, tafadhali dawa hii haikufai, tafuta dawa nyingine ambayo itaweza kukusaidia katika kufanya kuwa mtamu kama asali. Wanawake wote ambao wanahitaji kupata juice katika sehemu zao, wale wanawake ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuwa wakavu sana, wale wanawake ambao hawahitaji kupata michebuko, hawahitaji kupata maumivu wakati wa kile kitendo, tumia njia hii ili kuweza kufanya ile sehemu yako kutokupata michubuko kwa haraka na pia kufanya sehemu yako kuweza kutereza kabisa, yani kwa kutumia njia hii salama na asili kabisa. Kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, mfano na allergy au tatizo lolote lile, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kuweza kutumia njia hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tu sisi au mimi siyo daktari na wala sijui stage ya ugonjwa wako. Kama utakuwa umependa video hii, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu mimi naitwa Cute Flora, na ladha nzuri ya chichi yetu ni kuwa na utelezi, kuwa na juice, kuwa na harufu nzuri na pia kuwa na joto. Tuonana video inayokuja, na asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye bye.